Ulisema unarudi
Tarehe 11 dokta.
tarehe 11.
Ndiyo.
Mwili wako unausikiaje lakini?
Kwa sasa niko vizuri, ila kuna wakati naona kama kuna kuishiwa nguvu, ila niko tofauti kabisa na mwanzo hadi ngozi.
Mhm.
Maana mwanzo ngozi ilikuwa kama iko rafu, alafu ilikuwa haina ung'avu kama unavyoniona.
Mm.
Ndio.
Wewe ni kabila gani? Mm?
Ne?
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga dokta.
Ya Mchaga.
Eh,
Wachaga kuna Warombo, si kuna wapi wapi na wapi Wachaga?
kuna Warombo, wa Machame, mimi Kibosho.
Mkibosho.
Ndio dokta.
Mkibosho ni kabila, ni ukoo, ni nini?
Ni kapati tu, yaani ni Wachaga wao, lakini wamegawanyika kwamba wanaoenda njia hii wanajiita Wakibosho, wanaoenda hivi wanajiita Wamachame, wanaoenda huku wanajiita Warombo. Kwa hiyo ni ule tu mgawanyiko wa njia.
Lakini watu wanaongea lugha moja kile kile Kichaga.
E, ni Kichaga,
Au kuna usemo huyu wa Bosho, yani Machame anaongea lugha gani? Au ndio hicho hicho Kichaga?
vyote ni lugha moja, lakini
Unajuaje huyu Machame, huyu Warombo, huyu wapi? Kibosho si Kibosho, unatofautisha vipi?
kwenye lugha dokta kunakuwa na tofauti kidogo.
Mhm.
Marangu na Machame wakiongea wanaelewana kwa mbali, na mimi nawasikia kwa mbali.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya vitu naweza nikaelewa, lakini sisi tukiongea Wakibosho hatuelewani na mtu, Warombo nao hawaelewani na mtu, lakini vyote ni lugha na Mchaga yeyote anaweza akaelewa kinachozungumzwa, lakini kujibu hawezi.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio,
Okay, kwa maana hiyo ni makabila matatu haya.
ndio.
Kabila hatari hasa ni lipi kati ya hayo makabila uliyoyataja katika hizo njia?
Dokta, hapo hatari anasemekana ni Machame, lakini
Kwa nini Machame akawa hatari kuliko Mbosho na mwingine?
Machame kwa sababu ya tabia za wamama. Wanasema kwamba wamama wa Kimachame wana tamaa sana, kwamba anapoona wamefanikiwa kwenye familia, basi anatafuta njia ya kumiliki mali.
Mm.
Kwa hiyo yeye anatafuta aidha amtoe baba ili abaki na ile mali au ndio.
Mm. Mm. Na hao wengine?
Wengine Wakibosho ni hasira, Warombo ni uchoyo, wa Marangu ni kujisikia ile
Mm. Mm. Mm.
ehe, yani kujisikia kwamba muda wote
Sisi ni bora zaidi kuliko au jiproud kwa lugha nyingine.
ndio. Yes,
Mm-hmm.
ndio dokta.
Hii dawa niliyokutengenezea ambayo ulienda kuitafuta na mvua ulitumia siku ngapi?
Nilitumia tokea Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, maana jua nililipata Jumatano, ndio nikaanza ile jioni.
Mm. Jumatano. Kaanza jioni.
Ndio dokta,
Kwa hiyo ulianza Jumatano.
jioni.
Jumatano jioni, Alhamisi, Ijumaa. Leo siku gani?
Leo ni Jumamosi.
Leo ni Jumamosi.
Ndio,
Sasa mimi ushauri wangu, tumepata tulichokuwa tunakitaka,
ndio, sawa dokta.
lakini
Ndio,
kwa kufanikiwa kwa muda wa siku mbili ni jambo zuri, lakini mimi sijaridhika mafanikio haya.
ndio dokta. Sawa sawa dokta,
Kwa hiyo jaribu kutumia siku 5.
sawa dokta.
Tumepata negative, lakini negative ambayo mimi sijaifurahia.
Ndio, sawa dokta.
Lakini jaribu kutumia siku 5, kwa maana tuanze kuhesabu kesho.
Ndio,
Kesho Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Jumapili. Sawa, sawa dokta.
Kwa mimi na wewe tuonane
Ndio, sawa dokta,
Ijumaa mchana ndio tuweze kuonana.
sawa dokta, sawa dokta.
Tuweze kuonana. Wewe ulisema unasafiri lini kurudi huko kwenye shughuli zako?
Ni tarehe 11 mwezi wa 5.
Bado upo.
Ndio dokta,
Bado upo, lakini tumeshafanikiwa kwa asilimia kubwa kwa kweli. Kwa hiyo tuicheki hiyo Ijumaa, Ili tujiridhishe, alafu nikupe muda mrefu wa kuhakiki.
ndio dokta. Sawa dokta.